Mtazamaji, nipo na Heavyweight Dula, mchambuzi nguli kabisa. Kwema.
Kwema, namshukuru Mungu, mambo namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanakwenda.
Mambo yanaenda.
Yeah.
Naona leo uongee chochote kuhusiana na nguli, umelikubali?
Nini nguli? Sasa umenipa ndugu yangu, tafanyaje? Mimi nachukua tu.
Basi nataka unipe unguli wako kwenye hili swala ambalo limekuwa likiendelea sasa hivi kuhusiana kwenye hii slogan ya Yanga ambayo ameitoa ikisema kwamba kwa sasa tunapiga kichwani tu, lakini ukiangalia kauli yenyewe imeelekezwa moja kwa moja kama kwa mtani wake ambaye Simba Sports Club. Hivi kwa upande wako unafikiri hii kauli ya kusema kwamba tunapiga kichwani tu hii imeashiria kitu gani yani kwa Yanga jinsi ilivyoitoa?
Yeah, of course ni kauli mbiu, manake ni kitu ambacho mara nyingi vilabu vyetu vimejizoesha kuanza msimu na kauli zile ambazo zinabeba picha ya nini ambacho wanakitegemea kwenda kwenye msimu husika. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi hii kauli mbiu nimeona kama ni kauli mbiu ambayo yani haipo kwenye wakati husika, yani haipo kwenye wakati mzuri.
Kivipi yani?
Unajua, kwa sababu nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Unajua wanavyosema tunapiga kichwani tu, si ndio?
Tu.
Tafsiri yake ni kwamba kwa nilivyoelewa mimi kwamba kwa sababu kulikuwa kuna na kwa jinsi alivyo elaborate pia Ally Kamwe ni kwamba kwa sababu walikuwa wana mwendelezo wa kumfunga Simba katika mechi 5 mfululizo.
Ndio.
Na by the way mechi ya kwanza kabisa ya kufungua msimu ni Ngao ya Jamii ambayo ni itakutanisha Simba na Yanga, si ndio? Kwa hiyo hii kauli ina apply hapo kwamba Yanga wanakuja na kauli mbiu kwamba tunapiga kichwani tu, yani kwamba wanaendeleza kile ambacho wamekuwa wakiendelea kukifanya dhidi ya Simba ya kupiga kichwani. Sasa labda niseme kitu kimoja kwa hawa ambao wanapiga kwenye ndonga. Unajua jina jingine la kichwa ni ndonga. Kwa hawa wanaopiga kwenye ndonga ni kwamba au niseme wanaotaka ndonga, si ndio? Kwa sababu wanataka kichwa wapige, si ndio? Sasa nizungumze kitu kuhusiana na hawa wanaotaka ndonga. Ninachokiona mimi ni kama wanaenda kumpa tu pressure kubwa kocha Roman Folz. Of course wanaenda kumpa pressure kubwa kocha Roman Folz kwa sababu by the way mechi ya kwanza kabisa ya msimu ambao wanaenda kuanza nayo ni dhidi ya Simba Sports Club. Na kama inavyojulikana Simba na Yanga ni Kariakoo Derby, ni the biggest derby in Tanzania, lakini ni East Africa kwa ujumla. Sasa kwa nini nakwambia wanampa pressure? Ni kwa sababu hii kauli mbiu inalenga kwamba inaendelea kwenda na muendelezo ule wa kumfunga Simba. Sasa tujiulize, je, huyu kocha Roman Folz ana rekodi gani zinapokuja opening derbies? Yani manake derby yake ya kwanza katika klabu yoyote ambayo amecoach ameshawahi kushinda? Jibu ndo linakuja hapana. Yani huyu kocha Roman Folz hajawahi kushinda derby yoyote ambayo yani derby yake ya kwanza, manake opening derby hajawahi kushinda.
Hajawahi.
Sio, umeelewa? Toka sizungumzia akiwa kocha msaidizi, sababu automatically kocha mkuu anakuwepo. Yeye anakuwa anasaidia tu. Kwa 90% kazi kubwa inafanywa na kocha mkuu. Sasa akiwa kama kocha mkuu, tunazungumzia toka 2019-20 akiwa na Bechem United. Si ndio? Dabi yake ya kwanza ilikuwa March 15 ya mwaka 2020. Bechem, unajua Bechem inatoka katika mji wa Bechem ambao inapatikana pia Aduana Stars.
Ndio.
Yes, ndo inakuwa dabi yake ya kwanza. Manake Bechem wanamkaribisha Aduana Stars. Hiyo ni March 15 ya mwaka 2020. Mechi inaisha kwa sare ya bila mabao, yani bila bila. Sio, unanielewa?
Nakuelewa?
Hiyo ni dabi yake ya kwanza. Umeelewa? Lakini dabi yake ya pili anakuja, manake baada ya kutoka Bechem akiwa kocha mkuu anakuja kuwa tena kocha mkuu wa kikosi cha Ashanti Gold.
Nakupata. Ndio.
Sawa? Yes, Ashanti Gold inapatikana katika mji wa Kumasi by the way.
Kumasi, okay.
Kumasi Northern Regions. Ashanti Regions manake ambako inapatikana King Faisal. Umeelewa? Yes, anakuja kukutana na King Faisal, ilikuwa ni tarehe 17 April ya mwaka 2021. Pia anashindwa kupata ushindi, anamaliza mechi inamalizika kwa sare ya bila mabao. Hiyo zote ni Ghana Premier League hizi. Hizi timu mbili zilizokutajia ni za Ghana Premier League.
Sawa.
Na nikukumbushe tu kipindi upo Ashanti Gold alikuwa na striker bora sana. Anabahatika sana kuwa na mastrikers wazuri au washambuliaji wazuri. Hata akiwa Bechem alikuwa na Augustine Okra, ametoka hapo amekuja Ashanti Gold anakutana na Yo Ano. Umeelewa? Yo Ano ni mshambuliaji mzuri ambaye aliibuka mfungaji bora kipindi hicho. Alifunga mabao 24 na kufanikiwa kuwa top scorer. By the way, mabao 24 aliweza kuweka record ya kuwa mchezaji aliyofunga mabao mengi zaidi kwenye single seasons. Si umeelewa? Yes, alifunga mabao mengi zaidi kwenye single seasons tangu mwaka 1976 alipofanya hivyo Dao Owusu mwaka 1976. Kwa hiyo ina maana toka mwaka 1976 Mchezaji ambaye amefunga mabao mengi zaidi ukitoa Dao Owusu 1976 anakuja huyu Yo Ano, lakini pamoja na hivyo still bado alishindwa kupata hata bao na kuweza kujihakikishia kwamba anapata ushindi kwenye dabi yake ya kwanza. Rekodi hii imeendelea kumwandama alivyoenda Township Rollers. Unajua Township Rollers ni timu ya Botswana na inapatikana katika jiji la Gaborone, eneo ambayo inapatikana pia Gaborone United. Yes, na dabi yake ya kwanza ilikuwa ni Disemba 23 ya mwaka 2021 dhidi ya Gaborone United. Anapoteza kwa bao 1-0. Sio, anaendeleza rekodi yake ya kupoteza kila, yani maana yake ya kushindwa kupata ushindi kwenye kila dabi yake ya kwanza, opening match, opening derby on his coaching career tunaita hivyo. Sawa. Ukiachana na hivyo, anaenda baada ya kumalizana na Township Rollers anaenda kujiunga na Marumo Gallants kama kocha mkuu. Hapa nazungumzia kama kocha mkuu, sizungumzia assistant coach, ameshakuwa assistant coach wa vilabu mbalimbali. Nazungumzia kama kocha mkuu. Marumo Gallants ameiongoza ndani ya mechi 6 tu, hakushinda hata mechi. Kwa hiyo automatically hata kama kungekuwa kuna dabi angekuwa hajashinda. Si umeelewa? Tunaachana nayo. Alivyotoka Marumo anaingia Amazulu ambayo inapatikana KwaZulu Natal. KwaZulu Natal ni mkoa by the way, ila kuna majiji ikiwemo Durban City. Jiji la Durban ndio inapatikana hii Amazulu ndani ya mkoa wa KwaZulu Natal. Inapatikana Royal AM. Royal AM anacheza dabi yake ya kwanza, first opening derby akiwa na Amazulu, ilikuwa ni Januari 8 ya mwaka 2023 by the way. Alifungwa gongo hizi gongo 2-0. Gongo 2-0. Sawa? Anatoka hapo anaenda Horoya. Horoya aliteuliwa Septemba 4 ya mwaka 2023. Nisikize kwa makini, Septemba 2, sorry. Septemba 2 ya mwaka 2023. Oktoba 4 anafukuzwa, maana yake amedumu ndani ya mwezi mmoja tu.
Mmoja.
Umeelewa? Amedumu ndani ya mwezi mmoja tu na akaweka rekodi ya kuwa kocha alodumu ndani ya muda mfupi zaidi ndani ya kikosi cha Horoya AC, ambayo rekodi hii ilikuwa inashikiliwa na Patrice Neveu ambaye alifukuzwa ndani ya miezi 5. Maana aliteuliwa Oktoba 10 2018 mpaka Machi 2019 akawa ametimuliwa. Wa pili alikuwa ni Didi Gomes da Rosa ambaye alidumu kwa miezi 8. Kwa hiyo hawa amevunja hiyo rekodi na alosababisha huyo afukuzwe, mbaya wake ambaye amefanya mpaka afukuzwe katika kikosi cha Horoya ndani ya mwezi mmoja na kuweka rekodi ya kuwa kocha alodumu ndani ya muda mfupi zaidi ndani ya historia ya Horoya AC, yupo Simba Sports Club. Anaitwa nani? Jonathan Sowah. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Alifungwa mechi zote mbili za qualification ya kuingia Champions League group stage.
Du. Ndio.
Umeelewa? Baada ya Horoya kwenda misimu mitatu mfululizo anaingia group stage. Huyu Roman Folz ndo anashindwa kuipeleka Horoya kwenye group stage. Sio, katika misimu mitatu nyuma mfululizo wanashinda tu wanaingia group stage, ila huyu anakuja kuweka mwiko msimu 2023 24. Umeelewa? Kwa nini nakwambia Jonathan Sowah alikuwa mbaya? Kwa sababu mechi ya kwanza ambayo ilifanyika, nafikiri mechi ya kwanza yes, ilifanyika Ghana, waliweza kupoteza kwa mabao 3-1. Automatically mechi ya pili wangeshinda 2-0 wangeweza kuprogress. Lakini wakashinda 2-1. Hilo moja sasa hilo alifunga Jonathan Sowah. Kwa anakutana na mbaya wake pale ambaye alimfukuzisha na kumwandikisha historia mbaya ya kuwa kocha alodumu ndani ya muda mfupi zaidi katika kikosi cha Horoya AC, na anakuwa regarded as one of the worst managers ever kuiongoza Horoya AC. Sijui unanielewa vizuri.
Nakupata hapo.
Kwa hiyo kwa haraka haraka hii kauli mbiu ya sijui tunapiga kwenye ndonga, tunapiga kwenye kichwa inaweza ikajikuta sasa inaisha. Na kwa bahati mbaya sana, ni kwamba hii kauli mbiu nimekwambia ndugu yangu haina au haijaendana na muda husika.
Kwa nini haijaendana muda mfupi?
Kwa sababu ikitokea Yanga imefungwa na Simba tarehe 16, automatically hii kauli mbiu inakuwa imekufa kifo cha mende. Yeah, of course. Yani automatically hii kauli mbiu inakuwa imekufa kifo cha mende. Kwa hiyo ina maana sasa wanampa Roman Folz wakati mgumu wa kuweza sasa kuandika rekodi mpya ya kushinda angalau mechi yake ya kwanza ya dabi kwenye